Huu ni mwendelezo wa kazi zetu katika hili jengo unaloliona kwenye hili gorofa. Najua umesha lifahamu vizuri, nimetoka kuonyesha toka tukiwa hatua za mwanzo kabisa, na saizi tupo kwenye hili jengo ambalo tunaendelea na kazi ya kufunga dari. Hii ni korido unayoiona na hata humu ni vyumba. Wengi wamezoea kuona tunatumia mbao, lakini sio kila sehemu tunatumia mbao. Sasa kwa mikoa ya watu ya nyanda za juu kusini, wao wana mbao nyingi sana, kwa hiyo kuona wanafungia fungia hivi vyuma vyuma kama hivyo kwao ni adimu, lakini wenzetu huko kando mashariki sasa vitu kama hivi ni vitu vyepesi kwao na wanavifahamu. Kwa hiyo hapa tupo kwenye hatua ya dari. Hapo tulikuwa tunafunga, wengi wamezoea kuita body, gypsum board. Kumwambia dari mtu anakuwa haelewi, anajua gypsum board ni dari, vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hapo tulikuwa kwenye hatua ya gypsum board. Hatua ya gypsum board juu kabisa, juu gorofani, ndio tulikuwa tukifanya hiyo kazi unayoiona, na nakupitisha katika vyumba tofauti tofauti hivi unavyoona, na katika vyumba tofauti tofauti ili uweze kuiona vizuri na uweze kuelewa. Na usisahau kwamba anayozungumzia ni kwenye hili gorofa ndilo ambalo tumefika katika hiyo hatua ya ufungaji wa dari. Najua wengi mnarijua. Kwa hiyo tutakapokuwa tumeshamaliza kufunga ceiling board, tukishafunga, hao wengi tumezoea kuta gypsum board. Tukishakamilisha zoezi la ufungaji wa gypsum board, hatua itakayofuata hapa ni skimming. Sasa na mwisho wa siku tutamaliza na rangi. Kwa hiyo hivi ndivyo tulipo. Unaweza kufanya kazi na sisi kwa kuwasiliana na sisi, ni namba hizo unazoziona hapo. Karibu sana na asante kwa kuwa na mimi. Shukrani.